Turejee humu nchini ambapo chama cha walimu nchini KNUT kimejiunga tena na muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU. Hatua hiyo imeibua maswali mengi kwani miaka 50 iliyopita tangu KNUT ijiondoe kwenye muungano huo. Ben Kirui na taarifa hiyo pamoja na mkusanyiko kutoka kaunti tofauti.
Kwa miaka 50 tangu kujitenga na muungano wa wafanyikazi nchini COTU, chama cha walimu nchini KNUT kimekuwa na sauti kubwa ya kutetea maslahi ya walimu nchini, lakini kutangazwa kujiunga tena na kurudi chini ya mwavuli wa muungano wa COTU kumezua maswali chungu nzima. Mojawapo ni ikiwa KNUT itaendelea na msimamo usiotikisika ambao umekuwa ukishuhudiwa chini ya uongozi wa katibu mkuu Wilson Sossion.
This is one of the biggest chemistry of solidarity happening today here at the Central Organization. We have come here not out of duress from anybody.
Na wale wengine ambao wako nje ya COTU warudi nyumbani haraka. Tuna vile nimesema, tuna facilities tele.
Katibu wa COTU Francis Atwoli amewahakikishia walimu kwamba maslahi yao yatashughulikiwa ipasavyo chini ya muungano huo. Kwingineko, mahakama kuu imeamua kuwa wakili wa Uingereza Khawar Qureshi aliteuliwa kwa usawa kushughulikia kesi dhidi ya naibu jaji mkuu Philomena Mwilu. Kwenye uamuzi uliosomwa na Jaji Chacha Mwita kwa niaba ya kundi la majaji watano, mahakama iliridhishwa na uteuzi wa Qureshi kupitia ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma, kwani ofisi hiyo ilifuata katiba. Aidha, mahakama hiyo imeamua kuwa mawakili James Orengo na Okong'o Omogeni wanaweza kuendelea kumwakilisha Mwilu. Hatimaye familia moja katika kaunti ya Kilifi kwa juma moja sasa inamtafuta mwana wao ambaye alipotea kwa njia tatanishi akiwa shuleni. Familia hiyo ikisema kuwa mwana wao Dul Kilf Kirao mwenye umri wa miaka 12 alikuwa akisoma kwenye shule moja ya dini Kikambala kabla ya kutoweka kwake usiku moja katika njia isiyoeleweka. Wazazi wake wameshapiga ripoti polisi na matumaini yao ni kuwa mtoto wao atapatikana. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.